السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه wasallim. Amma baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa sisi ni wanadamu. Pili, kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa sisi ni Waislamu. Uislamu ndio dini pekee inayokubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mikakati, akateremshia zitabu kutoka kwa Nabii Adam alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikawa atuma mitume tofauti tofauti kutuongoza namna gani ya kufuata Uislamu, na baadhi ya mitume wakapewa na zitabu. Zile zitabu ikawa ni ukumbusho kwa sisi waumini na wanadamu wote ulimwenguni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndo akawa ni mtume wa mwisho na hakuna tena mtume baada yake yeye, na akapewa kitabu Al-Qur'anul Karim, ndo ikawa ni miujiza ya milele ambayo itabakia. Mitume wote miujiza yao yalimalizika isipokuwa Mtume Muhammad ambayo miujiza yake mikubwa ni Al-Qur'anul Karim na itabakia mpaka siku ya mwisho. Kwa hivyo ndani ya Al-Qur'anul Karim na ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukaelezewa maisha kamili ya mwanadamu kutoka kabla hata hayazaliwa mpaka kuzaliwa mpaka kufa kwake mpaka baada ya kufa. Yote haya Uislamu umetuwekea mwongozo, ndio kawa kuna sheria ya Kiislamu, na hii sheria ya Kiislamu yalinda maisha yetu sisi kama wanadamu. Ndio kawa tukaambiwa kuwa sheria ya Kiislamu kuna mambo matano makubwa ambayo ndio yazingatia na yalinda vitu hivyo vitano. Ya kwanza ikawa ni hifdhun nafs, hifdhul aqli, hifdhul mal, hifdhul nasli na hifdhul aqli. Kumuhifadhia mtu nafsi yake wewe kama wewe, kukuhifadhia dini yako, kukuhifadhia kizazi chako, kukuhifadhia akili yako na kukuhifadhia mali yako. Vitu hivi vitano ndo sheria ya Kiislamu za hifadhi na zazingatia. Na mtu yote akakosa zote hizi tano au kimoya katika hizi tano, basi ule ubinadamu wake utakuwa utapungua maana, utakuwa ubinadamu wake si ukamilifu. Kwa mfano, mtu akakosa dini akawa si Muislamu, basi atakuwa kufanya mambo ambayo si sawa kiubinadamu. Mtu akakosa akili akawa ni mwandazimu mathalan, basi huwa taban atafanya mambo ambayo hata hatohesabiwa hata kisheria ya Kiislamu, hata kisekula, mwandazimu hahesabiwi. Mwandazimu akufanya jambo lolote barabarani ukampeka polisi, hatahukumiwa kwa sababu yaonekana hana akili, hana ule ubinadamu, ubinadamu wake hauyakamilika. Ndio hata kuna kaida yasema idha irtafaa al-aqlu irtafaa al-hisab, yani ikipotea ile akili basi na hisabu nayo pia huwa yapotea. Kisha kuna hifdhul mali, mali yako ambayo umeyakusanya kihalali, umeyatuma kwa jasho lako, basi sheria ya Kiislamu ya kuhifadhia. Kisha na hii hifdhu an-nasli, kuhifadhi kizazi cha mtu, kuhifadhi nasabu ya mtu, wengine wanasema kuhifadhi heshima ya mtu, pia ni kitu muhimu sana, Uislamu umezingatia sana. Ndio taona tukishika hapa kwenye kuhifadhi, Kizazi cha mtu ni kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuya kwenye hunu ulimwengu, alipotumilizwa, ilikuwa tena mambo ya kuhifadhiwa kizazi ni jambo nadra sana, ni jambo ambalo halizingatiwi kabisa kwenye mujtama wa Waarabu. Ndio kawa ni mujtama wa kijahilia, watu huifanyia watakalo, hata ikafika kiasi kuwa mwanamke hulala na wanaume tofauti. Ule mwanamke sasa ikipata kijana, huwa sasa hamuisi baba wa kijana ni nani, huitwa wale wanaume wote waliolala naye, akawa ule mwanamke sasa mama ndo taua ule kijana ni cha nani? Simama wanaume watano kama ni 10, akaenda baba wa kijana ni huyu, na wewe uliotauliwa huna budi kukubali, ni lazima ukubali, kama ni wewe kama si wewe. Alikuwa kwenye mujtama ambao wadharau vijana wa kike, mabinti. Mabinti wakawa huzikwa wakiwa hai. Hii ikawa yapunguza ule masala ya kuhifadhi kile kizazi. Manake leo kama ingeendelea kwa muda mrefu, ingekuwa sasa mui wa Maka ni wanaume tu, hakuna wanawake katika mui. Ndio sisi sasa kwenye mujtama wetu huu, je, tunataka masala yafike kiwango hiko? Ndio Uislamu kutaka kuhifadhi kizazi ili mambo haya yaepushwe, yaekwe mbali kwenye mujtama. Ndio wiki mbili zilizopita Supreme Court walitoa hukumu ya kuwa kijana mwana haramu ni lazima arithi, ni lazima atoe hesabu ya kurithi. Hii itasababisha matatizo mingi sana kwenye mujtama, mingi tena sana. Kwanza sisi hatumwiti kuwa yule kijana ni mwana haramu, tunasema kuwa ni kijana mwana wa haramu. Yaani yule kijana mwenyewe ile sifa ya haramu si yake yeye, bali ni kile kitendo kilichofanyika akapatikana yeye. Kwa hivyo ni mwana wa haramu. Na Uislamu umekataza masala ya zina na masala ya watu kulala bila kuoana, ni kwa sababu ya kuhifadhi mambo kama haya. Wewe fikiria, yeo vijana wale wa halali ambao wamepatikana kwenye njia ya halali hawapati haki zao. Kwani kesi ambazo ziko kwenye makadhi ni kesi gani? Ni kesi kuwa mtu amerushwa haki yake, kijana hayapata haki yake kwa babake, kijana hayapata haki yake kwa mamake. Sasa wale wa halali wenyewe hurushwa, hawapati haki zao. Je, tuongeze na jukumu vijana wa haramu? Kwanza sio tuangalie hawa wa halali wapate haki zao. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo imekuja kumpa kila mtu haki yake. Uislamu umekataza mpaka masala ya kuwa wewe mtu kwa kijana umlee kisha ule kijana umwite jina lako. Haya masala yaitwa at-tabanni. Hata Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa na Zaid bin Harith. Ule Zaid bin Harith Mtume alimlea kwa uzuri sana. Zaid bin Harith ilifika wakati walikuja wazazi wake pale Maka, wakataka kumtukua Zaid bin Harith. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wata nitamwita, akikubali kuwafuata nyinyi basi mtamtukua, lakini nawaomba akikubali kubakia na mimi pia mumruhusu. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hayawa ni mtume bado, yani hayatumilizwa bado, hayateremshiwa wahi bado. Zaid bin Harith akaitwa mbele ya wazazi wake na mbele ya babake na mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, wayua hawa? Akamwambia naam, na wayua. Akaanza kuwataja, huyu ni babangu, huyu ni mjombangu, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa wamekuja kukutukua, lakini una khiari baina kubakia na mimi au kuwafuata wao. Zaid bin Harith namna alivyolelewa uzuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataua kuwabakie na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume, hii habari ikaenea pale Makka, watu wakaona basi wamuite Zaid bin Muhammad. Sasa ikashikiliwa kuwa ni Zaid bin Muhammad, si Zaid bin Harith tena. Lakini ikashuka aya kamili kunena kuwa la, masala haya ya atabani yakome hapo hapo, kila mtu aitwe ina la babake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuhifadhi kile kizazi itakuwa ni kumuhini ule Harith ambaye amemzaa huyu Zaid, kuwa asipawe ina la Harith apawe ina la Muhammad, kule kizazi cha ule Harith kitapotea, kitaondoka, wakati Uislamu yahifadhi kizazi.
Sasa wewe fikiria, amepatikana kijana cha haramu ambaye babake hajulikani ni nani au babake hajulikana ni fulani, basi ule kijana huwa umemkosesha haki kubwa sana ya kupata kile ina la ule kizazi cha sawa sawa. Ndio Uislamu kukomesha haya yasipatikane mwanzo na mwanzo, akatuambia la takrabu zina, msikurubie zina. Angalia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakutuambia kuwa msifanye zina, la takrabu zina, ile zina msikurubie kabisa, innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni uchafu tena ni ndia ambayo si mzuri, ndia mbaya kabisa. Kwa sababu ni ndia mbaya, kwa sababu itatokea mambo, itatokea natija ambazo zitaharibu mujtama. Wewe angalia, lau kama utafunguliwa sasa, mlango umefungwa kwa vijana wa haramu hawahesabiwi kwenye nasab, na watu bado hufanya machafu na wakapatikana vijana hao. Je, mlango ukafunguliwa kuwa vijana wa haramu watahesabiwa ni kama wanafamilia wa baba? Je, mlango hono sasa ukifunguliwa, si maovu yatazidi? Sisi twalalamika kwenye nchi yetu hii machokorani wingi, na wale kuwa machokorani kwa sababu hawana wazazi, au wanao wazazi lakini maskini, au wazazi wamewakimbia, na wengine hawana kabisa hao wazazi. Mtu hamuisi babake ndoka huko barabarani. Lau kama ana babake, babake angemtukua akamtunza, lakini kuwa haisi babake ni nani ndio huko barabarani. Sasa machokora wamezidi kwenye nchi yetu ya Kenya, kisha na tufungue mlango kuwa mambo haya ni sawa yafanyike. Sisi badala ya kutengeza itakuwa twazidi kuharibu. Ndio sheria ya Kiislamu imekuya, lengo siku tukandamiza sisi wanadamu, lengo ni kutuhifadhi sisi wanadamu, ili hunu ulimwengu uwe ni ulimwengu, ni sehemu ambayo watu wataishi kwa amani, wataishi kwa kuelewana na wataishi kwa kufahamiana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhakikisha sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zafuatwa zilivyo, ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotokea mwanamke katika moyo wa Madina, alijepa yule mwanamke. Maswahaba radhiallahu anhum wakamsikitikia yule mwanamke kwa sababu ni mwanamke atoka kwenye kabila kubwa, kabila la kuheshimika. Maswahaba radhiallahu anhum wakauangalia ndia namna gani atasomehewa yule mwanamke. Inasemekana alikuwa katika kabila la Ubi Maktum au Bani Khuzaima. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ashapitisha kuwa huyu mwanamke ni lazima akatwe mkono. Ndio hukumu, kesi imesikizwa, imeonekana wazi kuwa amejepa. Na huku kukatwa mkono, tutanabaishane, si kila mwizi ukatwa mkono kisheria ya Kiislamu. Ni mwizi ambayo imethibitika kuwa huyu amejepa tu, wala hana shida yoyote, basi tu amefanya uovu. Kwa sababu wakati mwingine mwizi huwa amejepa lakini hakatwi mkono. Kwa mfano, mtu amejepa chakula, akala kile chakula, akisikizwa kesi yake, wewe mbona umejepa chakula cha mtu? Akaenda alikuwa usikia ndaa, alikuwa siwezi kuvumilia ndaa, basi hatokatwa mkono kwa sababu amejepa chakula amekula. Au mtu amejepa kitu mahali ambapo hakifai kile kitu kuwepo, hata wenye fiqh na mithlu alhirzi, yani pale kile kitu kilipo si mahali pake. Kwa mfano, simu iko barazani, akapita mtu akaitukua, ikisikizwa ile kesi, wewe umejepa simu, umejepa wapi? Nimejepa barazani, nimeona simu barazani nikaitukua. Mwizi kama huyo hakatwi mkono. Lakini ikiwa amejepa simu kwenye mfuko wa mtu au ameingia kwake amevunja nyumba ametukua simu, hapo sasa ndio masala ya kukatwa mkono. Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa kesi yake imesikizwa ni kuwa kweli amejepa, tena kujepa kunavokatazwa kabisa. Maswahaba wakashauriana, wakaona kuwa Mtume Usama, Saidina Usama radhiallahu anhu, ilikuwa ni kijana wa ule Zaid bin Harith aliolewa na Mtume, ambaye tumetoa kisa cha Zaid bin Harith mwanzo wa khutba. Sasa watu wakaona kuwa huyu ni Usama wa Zaid bin Harith. Mtume ampenda Zaid bin Harith kama mwana, na huyu Usama ni kama mjukuu wake. Kwa hivyo tumtumeni Usama aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama akaenda kwa Mtume kumuomba kuwa hii hukumu iondoshwe kwa huyu mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akatoa ile hadithi yake maarufu, kana lau anna Fatima binti Muhammad sarakat laqata'tu yadaha. Lau kama Fatima binti Muhammad, yani Fatima kijana changu, Atajepa, basi nitamkata mkono wake. Kuonesha kuwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu hazina tofauti kuwa huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Hazina tofauti kuwa huyu ana cheo, huyu hana cheo. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawa sawa kwa wote. Madamu mtu umethibitika kuwa amefanya, basi ni lazima ahukumiwe. Ndio hizi sheria zilivyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu ni lazima tuzifuate. Na sheria zetu zimehifadhi maisha ya mwanadamu kutoka kuzaliwa mpaka kufa. Lakini kwenye serikali yetu hii tumebahatika na vitu vitatu tu: mambo ya ndoa, mambo ya talaka na mambo ya kurithi. Huwezi wewe kwenye serikali yetu hii ya Kenya kuwa umempata mwizi basi uende kumkata mkono. La, itakuwa ni masala mengine hayo sasa. Atafuata sheria za kisekula. Lakini kwenye mambo haya matatu basi tumepewa nafasi. Tumepewa nafasi kuwa tutajihukumia sisi wenyewe. Sasa mambo matatu haya ambayo ni mkataba kutoka zamani huko, umepitishwa mkataba huu kwa Waislamu wawekewe mahakama yao ya kadhi, na mahakama yao ya kadhi ya hukumu mambo haya matatu. Basi yani serikali kutuingilia masala haya yenyewe ni matatu, na hayo matatu yenyewe pia hutuingilia, taban itakuwa ni kutukosea sisi Waislamu. Masala haya sisi wenyewe twayajua Waislamu, tunao wanazuoni wetu, tunao wasomi wetu, watu wate wenyewe tuhukumu. Lakini tatizo lilianza kutoka mwaka wa 2010 kupitishwa hii ni katiba. Katiba ilipopitishwa, sisi Waislamu hatukuitanabahi jambo moja, jambo kuwa kesi ikitoka kwa chief kadhi, kadhi mkuu, ikawa wale wenye kesi hawakukubali na uamuzi wa chief kadhi, basi wanaruhusa ya kwenda High Court. Kisha ikaendelea kuwa na ule kadhi haruhusiwa kuhudhuria kwenye High Court, lakini kuhudhuria kwenyewe ni kusikiza tu. Sasa kipengele hiki ndo kiliharibu. Sasa ikiwa chief kadhi ndo kiongozi wetu wa mwisho, kadhi mkuu wa makadhi wote, atoe hukumu, ikiwa hukumu yake haikupendeza kwa wale wahukumiwa, iende tena High Court. Sasa utaona ile ofisi ya chief kadhi ina maana gani tena? Imekuwa ni kama kivuli, kwa hata hakitoa hukumu yake bado si hukumu ya mwisho, yaweza tena kwenda mbele. Sasa ndo hii kesi ya kuwa kijana wa haramu ni lazima arithi ilianza hivi hivi, ilianza kwa makadhi ikashindikana, ikaenda kwa chief kadhi ikashindikana, ikaenda High Court ikashindikana, ikafika Supreme Court, ndo katoka uamuzi hono. Si jambo ambalo limezuka tu ghafula, ni jambo kesi ilianza muda mrefu kutoka mwaka wa 2023. Kutoka mwaka 2023 kesi hii yaendelea. Hasa pia twauliza maswali kwa zile zama zikubwa zikubwa za Kiislamu, zama tofauti tofauti za Kiislamu, walikuwa wapi kutoka hii kesi ilipoanza mwaka 2023 mpaka kufika 2025 kutolewa hukumu tena ndio watu waanze kurepuka? Ilikuwa ifuatwe mapema mambo haya, yarekebishwe na mapema kabisa. Lakini walillahi alhamdu, waweza kuwa jambo ukaliona la shari lakini likawa la kheri ndani yake, na jambo la kheri ukaliona la kheri lakini likawa lina shari ndani yake. Inshallah tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili lililotokea iwe ni sababu tena ya kufunguka na mengine, kwa sababu kama tulivyosikia kuwa mawakili wa Kiislamu wameliingilia ile jambo na wabunge wa Kiislamu wameliingilia ile jambo, kuwa ifike huko, kuwa iondoshwe hii hukumu, pia na lile jambo kuwa kesi ikitoka kwa chief kadhi iende tena High Court, pia iwe ni sababu ya kuondolewa, ibakie pale pale kwa chief kadhi. Mambo yetu Waislamu haya matatu tulioatiwa tuyamalize sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.